KASEMBELI hapa. Tuko na nani?
King Changes Baba Robi.
Hey, kumekuwa na by election hii Kenya. Maoni yako unaonaje from Kasipul, Ugunja, Malava?
Mimi tunaweza sema election si mchezo. Wamuthende amechafua huko Mbeere. Malava huko Seth Panyako analia. Analia nini? Analia nini? Kasipul watu walidanganya independent candidate. Huko Homa Bay independent ni noma. So but ile kitu ile imefanyika kwa hiyo election ni anticipation of what is coming ahead 2027. Haitakuwa rahisi for both opposition and government. Lazima watu wa pull up their socks. But ile kitu ile imetokea ya maana kwa hizo election, ODM bado ni chama strong. Wengine walisema mzae vile alidedi chama imeenda, lakini imeonekana bado chama iko na wafuasi wake bado wanaipenda.
Iko strong juu imechukua Ugunja, imechukua Kasipul, imechukua Magarini na Turkana, I think.
Yes, na wards kadhaa, but at least kuna watu wengine pia wameshinda apart from ODM kama Kariobangi, kuna boy wa mtaa amechukua hata kama alikuwa na DCP, but alikuwa the right candidate tu, alikuwa ni boy wa watu, boy wa mtaa, na nimeona Kariobangi watu wamefurahia sana na challenge ile kubwa imekuwa kwa constituency mbili, hii ya Malava na huko Mbeere. Sana sana Mbeere imeonyesha ile gava iko ready kwenda all the way to make sure wamerudi kwa serikali two term.
But the level of hooliganism na the nini imekuwa so high kwa it's just by election. Mbona ilikuwa hivyo ukiangalia from Kabuchai, Malava, Mbeere, it was gun mpaka Kasipul.
Unajua any by election towards election, hiyo si by election, hiyo inaonyesha na trajectory ile politics inaelekea. That is why imekuwa intense kwa sababu ita create perception, ita create perception on how elections itakuwa, kwa sababu hii election it was a matter of life and death to some parties, especially UDA in Mbeere and Malava, and it was also a matter of life and death to DCP, a new party ile ilikuwa imekuja. Unaona Kariobangi wameshinda, kuna areas zile ward zile wamechukua, ndio kwa maana imekuwa intense. And then for ODM also ilikuwa inajaribu kuonyesha bado ni chama strong na bado watu wanaifuata, so imekuwa heated, kumekuwa na challenges, but mimi ningependa kuambia gava i take charge kwa sababu tukiendelea hivyo tutakuwa na chaos zaidi ya hiyo because imekuwa intense sana for a by election.
Papa wa Roma. Papa wa Roma aliamka kwenda kupiga kura pale na huko kwake, but ameoshwa bwana by a margin of 4000 na 6000 2000 na independent candidate. Unasema ni tawe ama Papa wa Roma kuna?
Kuna kitu ile natembea naambia watu na ni kama wanasikia huko Western. So Papa Roma lazima atoke Nairobi arudi kwa ground kama anataka vitu ziendelee, kwa sababu unajua kuna kitu ile Natembeya anauza na watu wanasikia, na kitu ile anauza ni ya kwamba Wetangula amepata yake, Mudavadi amepata yake, nyinyi hamjapata. So kupata kwa hao jamaa wawili haimaanishi nyinyi mmepata, na imekuwa big challenge for Wetangula kwa sababu kushindwa kwa area yake ile ana vote ni aibu. Nasema ni aibu kwa sababu tukiangalia results za election hii imepita, it's like Bungoma ili play role kubwa sana for win ya president. So ni challenge kwa president na ni challenge kwa Wetangula. Kama Papa Roma lazima ajaribu pull up socks, otherwise inamuondoka.
Asante sana kwa kushare na sisi hizo maoni na umesubscribe channel yangu.
KASEMBELI, mimi ni old school bana, niambie una subscribe wapi bwana?
Acha utaingia YouTube nitakuonyesha. Asante.